Ambacho ni washauri wafanyabiashara wenzetu, wamachinga wenzetu wenye ulemavu kwamba kwanza kwa kipindi hichi wawe wavumilivu wakati serikali ikifanya tathmini namna gani wanaweza wakawasaidia kwa ajili ya hichi kitu ambacho kimetokea. Lakini la pili, sisi wajasiriamali wadogo maarufu kama wamachinga tumehamishiwa Wizara ya Maendeleo ya Jamii na Makundi Maalum. Nichukue fursa hii kuiomba serikali kwa sababu naamini wale wana mfuko wao kwenye maendeleo ya jamii, wajaribu kukaa nao na kuweza kupanga vizuri na kujenga vibanda vyenye sura na mtazamo mzuri kuliko hivi sasa kwenye masoko mengi ambayo tunahamia huaga tunaenda kujijengea tu wenyewe wamachinga kiholela, unakuta hapa hamna njia, hapa hamna nini. Wajaribu kubuni kutengeneza vibanda vizuri kwa sababu ile ni njia kubwa ambayo watu wakipita basi hata yale mabanda yaliyojengwa pale yavutie ili hata mteja naye pia atamani kwenda. Lakini rai yangu pia kwa wafanyabiashara wote ambao wanafanya biashara masokoni, hebu tuache hizi tabia za kujiunganishia umeme kiholela kwa sababu zimekuwa zikituletea shida. Yaani watu wanajiunganishia tu umeme, wanaweka umeme pale, ukiwauliza TANESCO hawajui umeme wale watu wamepataje. Kwa hiyo kidogo hili nalo pia linaleta shida na linaleta taharuki tunaposikia kila siku masoko yameungua na vitu kama hivyo. Lakini lingine tutoe ufafanuzi kidogo kwamba soko lililoungua sio soko la Mchikichini ambalo liliungua miezi mitatu miwili iliyopita, hapana. Ni ng'ambo yake ambalo ni soko maalum kwa ajili ya walemavu. Vile vibanda walipewa walemavu zaidi ya miaka 10 hivi iliyopita, walipewa walemavu, walitolewa shule ya Uhuru wakapewa pale. Kwa hiyo ni eneo la upande wa pili la soko la Mchikichini, lakini eneo lile lote linaitwa eneo la Karume. Kwa hiyo tuwape pole sana ndugu zetu ambao wamepata tatizo hilo, lakini nichukue fursa hii pia niwashukuru wale viongozi wa soko la Mchikichini ambao wameanza wenzetu kuchukua hatua ya kujikinga na kuhakikisha kwamba wanajikinga na majanga, lakini kutengeneza ulinzi. Pale wameajiri kampuni ya ulinzi, lakini ile kampuni ni kubwa ambayo ina magari ya zimamoto ambayo na pia na yenyewe imesaidia sana kuzima ule moto, la sivyo ungeruka hata upande wa pili kwenda kuanza tena kuunguza ili soko ambalo limeungua tena majuzi. Kwa hiyo tuwashukuru serikali ya mkoa wa Dar es Salaam kupitia mkuu wetu wa wilaya ya Ilala alifika jana mapema pale kuhakikisha kutaka kujua nini ambacho kimefanyika na athari ambayo imepatikana. Kwa hiyo kwa sasa tuwaachie serikali kwa ajili ya kuendelea na uchunguzi ili waweze kujua nini shida, lakini kwa taarifa za awali ni umeme ambao ulikatika ukarudi kwa nguvu kubwa na kuhakikisha na kusababisha kuungua kwa soko letu dogo la walemavu pale Mchikichini kwenye eneo la Karume.